Ni uzungumze msanii wa babu yako ambaye ni Mbosso, naye sasa hivi kama hivyo ameshaondoka pale WCB, sehemu ambayo ilimnoa Harmonize. Natamani uzungumze kuhusu Mbosso.
Mbosso ni msanii mpambanaji, kijana mwenye talent. Mimi na imani mpaka yeye amefikia kufanya maamuzi ya aina hiyo, anajua wapi anaelekea, anajua nini anahitaji, kwa sababu vijana huwa tunaishi na ndoto zetu, right? Mtu ukihitaji na unaona sehemu uliopo haiwezi kukufikishia hiyo ndoto ambayo unahitaji, isije ikatokea tukapoteza msanii, kwa sababu tunaamini ni kijana mzuri, ana uwezo mzuri wa kuandika, wa kutunga. Yeah.
Lakini
Tunatamani kuona akisimama awe strong zaidi alivyokaa. Yeah.
Tangu aanze kumfuatilia Mbosso mpaka sasa hivi alipofika pale, kama hivyo anaondoka pale WCB, unaona kabisa kwamba kijana kasimama kwamba ana uwezo wa kuhandle mikiki mikiki ya kusonga game ya muziki wa Bongo Flava mbele.
Sasa uwezo wa kuhandle vitu ni inategemea na kipato cha mtu, kwa sababu muziki ni investment na hao msanii mwenyewe ana deliver vitu kwa mashabiki zake. Yeah.
Okay. Harmonize alisurvive kwa mpaka sasa hivi amefika hapa, tayari wewe ni msanii wake. Mbosso naye atafaulu kama alivyofaulu Harmonize?
Hayo ni maswali ya
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Sawa, katika ngoma zako tatu ambazo umeziachia Ibraah, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kama Ibraah hauzitendei haki kazi zako ambazo umeziachia. Kuna product nzuri, lakini tukizingatia swala zima la promotion inakuwa liko chini sana. Lakini pia hapo hapo wakati Ibraah anaachia nyimbo, kuna bosi naye ambaye naye anapandishia nyimbo hapo hapo juu. Pengine hii ina distract Ibraah kupush kazi zake vizuri, kama lebo kuzisimamia ziende, kwa sababu kazi zinakuwa nzuri lakini haziwafikii watu vizuri kama vile ambavyo inahitajika.
Mimi kikubwa niseme tu kwamba muziki ni timing, lakini pia nadhani kila mtu afanye kazi kwa nafasi yake aliyokuwa nayo. Inshallah mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuhusu promotion nadhani naenda kuanza sasa hivi kwa sababu kuna vitu kidogo vilikuwa viko nje ya uwezo wangu na sikuwa niko ndani, nilikuwa nimesafiri kidogo, kwa nimerudi, nadhani nitakuwa niko sawa zaidi nikianza sasa hivi hata kufanya media tour, kuzunguka sehemu tofauti tofauti.
Kwa kukazia swali la Riki hapo hapo, tumeona baadhi ya wasanii ambao pia mko kwenye lebo kwa asilimia kubwa sasa hivi mmewekeza nguvu nyingi sana kupushi mambo yenu binafsi, na tofauti ambavyo pia mara nyingi tulikuwa tunaona baadhi ya wasanii ambao pia wako kwenye lebo mara nyingi walikuwa wanategemea sana lebo. Ni kwamba vile ambavyo pia sasa hivi lebo zimeamua kuwapotezeni nyie, mko na hapa haiwezekani, inabidi tujiongeze.
Sidhani kama tunafanya mambo yetu binafsi, kwa sababu kwa mfano kama hivi niko kwenye show, nimekuja kwenye show, kila nimekuja kwenye show ni lazima management ijue kwamba nimekuja kufanya show. Ni lazima team kama team, kwa sababu kuna team ya management lakini kuna team ya Ibraah. Team kama team lazima tu confirm kwamba tuko na kazi ya kwenda kufanya. So yeah, mimi nadhani tunafanya bado kazi kama inavyotakiwa kufanya, na ukimwona msanii anapambana ni anajua nini anahitaji. Yeah.
Sawa, ni kweli kwamba lebo zimepoteza thamani kwa sababu kuna baadhi ya wasanii sasa hivi ambao hawapo kwenye lebo, ukiambiwa labda pengine una wish kujiunga kwenye lebo fulani, kwambia mimi sitaki kabisa mambo ya lebo.
Yeah.
Ni kweli lebo kibongo bongo zimeyumba sasa hivi kusimamia wasanii wao.
Mimi nadhani hazijayumba, lakini kila sehemu ujue ina changamoto wanazopitia watu walioko lebo nyingine, inawezekana zikawa ni tofauti na mimi ninazozipitia. Kila palipo na company kuna mistakes, kuna vitu vinatokea ndani yake, kwa sababu ni inafanya kazi ya uendeshaji. Right, uendeshaji kama hujapata mtu ambaye anaweza kusimama vizuri kuendesha kitu, pia mnaweza mkapishana kwenye huo uendeshaji, kwa changamoto zinatokea na sehemu yote lazima pawe na changamoto.
Hivi Ibraah, kuna siku moja ama siku za usoni tutarajie pia Ibraah naye atakuwa na lebo yake?
Ni swala la kumuomba Mwenyezi Mungu ya. Ni swala la kumuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo tunachokihitaji pia, kwa sababu sisi tumetoka mtaani, tumepambana, lakini pia tunaamini kwamba mtaani kuna vipaji vingi kuliko ambavyo watu wanaviona. So yeah.
Unapata lakini baadhi ya maombi kwa baadhi ya wasanii wachanga ambao wanatamani pia kufanya kazi.
Yeah, of course, ni wengi sana. Ni wengi sana.
Ibraah, sasa hivi kumekuwa kuna mfululizo wa wasanii kuachia lyrics video. Ehe, na inataja kwamba wasanii ni kama vile hawana pesa za kushoot video, kwa wanaachia tu lyrics video alafu ndo nitolee, yani sahau kabisa kuhusu official video. Hii imekaaje? Kwa upande wako nawe pia ni moja kati ya wasanii hao ambao wanaongoza kuachia lyrics video.
Mimi hufanya kile kitu ambacho na imani hichi ninachokifanya kwenye hii project kitakuwa ni sahihi. Na hata ukiniona ninavyowekeza vitu vyangu, sometimes mimi nafanya vitu vyangu, sio lazima ofisi yangu ihusike kwenye kufanya vitu vyangu, kwa sababu mimi mwenyewe kuna vitu naviona kabisa hichi naweza kukimudu, naweza kufeed hichi na hichi na hichi na hichi. So yeah, Ni chakula cha kulisha mziki wangu, lakini mtegemee vikubwa zaidi kwa sababu mimi naona ndo kwanza naanza.
Bana.
Umetoa kauli yako hapo kwamba kuna vitu vingine unavifanya wewe binafsi kwa ajili yako binafsi ile au ofisi inakuwa haihusiki.
Yeah.
Lakini ofisi hiyo ikiingia 10,000 watachukua asilimia zao ambazo wanazitaka.
Yeah.
Unatengeneza vipi mazingira asije kuwa mambo ya lawama baadaye kwamba nilikuwa najiongeza nafanya vitu vyangu mlikuwa mnakata hela, kama vile ambavyo bosi wako alishawahi kusema?
Hapana, hiyo lawama haiwezi kuwepo kwa sababu mpaka unaona mimi nafika hapa Chopa kahusika, Sam kahusika, watu wote wa ofisi wanatambua kwamba msanii wetu leo ana show, na hata kama ikitokea anafanya kitu kingine chochote lazima management watajua kwamba msanii wetu anafanya kitu fulani sehemu fulani.
Okay.
Yeah.
Sawa, wakati Ibraah anatoka kuna EP uliachia. Lakini pia kuna project nyingi sana ulizifanya za kimataifa.
Yeah.
Lakini nikizingatia mfano mwaka jana hata mwaka juzi hakukuwa hatukushuhudia kuona collab za Ibraah za kimataifa, hata za Kenya, hata za wapi hapa.
Yeah.
Nini ambacho kinakurudisha nyuma ukiangalia Ibraah ambaye alianza mara kwanza alipata collab kubwa za kina Skills na watu wengine?
Yeah. Nadhani kikubwa ni plan. Ikumbuke kwamba mwaka tochane mwaka jana, mwaka juzi ni mwaka ambao mimi sikufanya kabisa mziki, yani sikufanya kabisa biashara ya mziki kwa sababu kwa mwaka nilitoa I think 4 songs. Ni kama nyimbo 4 5 I think. Na hazikufanya vizuri zaidi kwa sababu haukuwa ni mwaka ambao una mafanikio kwangu. Lakini pia ulipofika mwaka jana nikasema na ilikuwa ni ndoto yangu kabisa, ni lengo langu ambalo nilidhamiria kwa moyoni kwangu kwamba nahitaji kuonesha watu kiasi gani naweza kufanya mziki kwa upana zaidi.
Okay, Ibraah, katika pita pita zetu sasa bana kwenye mitandao kule bwana, kupitia peji yako umepata pongezi nyingi sana baada ya kuposti picha ambayo ikiuonyesha uko na shemeji. Na moja kati ya watu ambao pia wamekupongeza pale kwenye Instagram kwenye comment ni pamoja na aliyekuwa inasemekana, lakini pia yeye amekuita mdogo wangu Miriam Odemba amekukomentia pale.
Walithibitisha wenyewe bana.
Amethibitisha. Lakini kwa nini hutaki tumsalimie shemeji yetu kwanza?
Shemeji yako mbona wapi?
Si humu kwenye gari, ulimposti kwanza kwenye gari.
Ulimposti kwanza.
Lakini ulimposti Instagram.
Kikubwa tu atambue kwamba maisha yangu ni maisha yangu. Sometimes sileti siasa kwa sababu mimi ndo niko hivyo na ndo naishi hivyo.
Usilete siasa Ibraah bwana. Lakini boss, unajua by the way, wewe inspiration yako kubwa ni kutoka kwa bosi wako. Bosi wako mara nyingi bana anapoingia kwenye mahusiano, yeye huwa anaweka wazi bana, sasa hivi niko na Poshi, niko na Kajala ama niko na Abby Chams. Kwa nini wewe unataka kuanza kuipita pita kutaka kuchenga chenga?
Mimi sijaficha chochote. Even the first time nilikuwa nasema mimi sio leo nawaambia watu nimeoa.
Shemeji yetu ni mtu wapi?
Hata mnaponiuliza niwaambia nimeoa na mke.
Mpo kwenye ndoa kabisa.
Ya, na mke.
Ulimposti.
Na ule mposti jana.
Sio kama ni mara yangu kwamba nakutana naye tu nakutana naye mtaani. So yeye ni mke wangu kabisa.
No, ni mkeo kabisa, ni ndoa kabisa.
Mke wako eh?
Ndoa kabisa au?
Sasa kama ni mke wako nini unamficha ficha?
Nimemficha wapi? Wewe unataka muone wapi mke ni bamia kwamba utazikuta kingeni wewe vipi vipi huyo? Vipi?
Okay.
Ya yule yuko vizuri nini?
Sema yuko vizuri.
Ni mtu wapi hivi shemeji?
Wewe umechunguza nini?
Shemeji ni mtu wapi?
Shemeji yako ni mtu wa Burundi.
Tumeona bendera ya Burundi.
Burundi.
Tunaweza kumsalimia?
Utamsalimia siku nyingine tukipata nafasi.
Sema
Hata aseme tu hi.
Utamsalimia siku nyingine tukipata nafasi.
Sio mimi, mashabiki wa Ibraah.
anapambana vipi na umaarufu? Anapambana vipi na umaarufu wako?
Umaarufu wangu.
Najua simu zinaita sana.
Mimi nadhani umaarufu hauhusiani na mahusiano kwa sababu mimi ni kijana ambaye ni kama ni kucheza nishacheza, najiona sifai tena kuendelea kufanya hivyo vitu. Kwa lazima nitafute mtu wa kumheshimisha kidogo la.
Wewe umeamua kwenda kuaudition na mtu ambaye anatoka nje ya Tanzania. Wadada zetu hujawaona Ibraah au nini?
Hapana, hapana.
Hautaki drama.
Hapana, ni mapenzi. Mapenzi yakitokea yanatokea popote.
Mlikutana vipi?
Okay.
Mlikutana vipi?
Tulikutana tulipokutana.
Instagram.
Hapana, sio Instagram.
Mlikutana wapi? For the first time mlikutana wapi na mpenzi wako?
Tumekutana Tanzania.
Tanzania hapa?
Yeah, okay.
Kwenye shughuli zako za kimuziki au kabla hujawa Ibraah?
Na nilikuwa kwenye shughuli zangu za kimuziki na akafika Tanzania, nilikuwa niko nje, sikuwa niko Dar es Salaam, kitu kama Mwanza something.
Umekuwa kwenye mahusiano muda gani?
Sasa hivi ni kama miaka unaenda mwaka wa tatu sasa hivi.
Mwaka wa tatu.
Yeah.
Okay.
Unaenda mwaka wa tatu.
Okay, Ibraah, mara nyingi tunaonaga mastaa wengi wanapokuwa wana expose mahusiano yao ama wakiwapost wapenzi wao. Tunaonaga wale wazee wa kuzama DM. Tunaona Meja Kunta pia juzi kati alikuwa analalamika kwamba kuna watu wanazama DM kwa mwanamke wake.
Yeah. Yeah.
Hii unataka unatengeneza mazingira gani ku maintain kwa watu ambao pia wanakuwa na usumbufu mkubwa sana kwa mtu ambaye pia upo kwenye mahusiano naye?
Sasa unajua sisi watu sisi gang gang tuko na confidence. Alafu mimi sina mahusiano naye tu kwamba niko na mahusiano naye. Mimi ni mke nimeoa, kwa mimi sina pressure.
Watu waangalie mke nini.
Kama sasa huyo ni wewe.
Kuna watu kukomoa wale.
Wewe ukijisikia kumDM wewe MDM. Wewe MDM muda wote sasa.
Una Instagram yake?
Instagram yake nimemtagi. Hamjaiona?
Tumeiona lakini akaunti yake Instagram unayo?
Yaani
Sina account yake. Kwa nini nione account yake?
Oga ushiki simu ya mwanamke wako.
Siwezi kushika simu ya mke wangu. Kwa nini nione? Kwa nini nione wasi?
Ila yeye ni ruksa kushika simu yako.
Muda wote saa yoyote atakapojisikia.
Ibra.
Yeah, of course. Muda wote saa yoyote atakapojisikia.
Kumbe watu waaminifu hapo Roger.
Bana, kumbe Burundi kuna vyuma.
Ni mimi hapa kijana.
Burundi kuna vyuma sana.
Burundi kama Burundi. Sema tumejua sample za Ibra.
Mkorofi sana. Sema kuna chuma.
Hmm?
Sema kuna chuma.
Tumesikiza tu. Roger,
Kuna chuma of course, yeah.
Usiniambie vyuma, usinigombanishe na mke wangu.
tumejua sample za Ibra. Tofauti kidogo na kaka yake.
Siwasifie wengine.
Tofauti kidogo na bosi wake.
Ama ndio umemuinspire bwana
Kwa nini?
Au ndio uminspire bwana Konde.
Mkonde.
Kwa nini?
Apende tu
Vitu vyake yani yeye waga jibi kubwa sana.
Hapana. Kama nilivyosema mapenzi yana happen tu. Right.
jibibuku, mzee wa jibibuku yule yani.
Nimekutana na mtoto wa watu, ni mambo mengi nimepitia kwenye mahusiano.
Mambo mengi Ibra unaongea, yani kupitia mambo mengi.
Kwa
Au uliingia kwenye mahusiano ukiwa bado mdogo sana.
sababu mimi nimepata umaarufu wakati niko mdogo, right? So vitu mpaka leo hapo unakuja unanitajia Odemba na Odemba, jamani nakumbuka mbali sana. Kwa mambo yanakuwa ni mengi.
Nakumbuka.
Shem. Shem shem.
Mbona hayupo kabaki nyumbani.
Hello Shem. Ah, sema una Ibrahim mtu mbaya sana wewe mdogo wangu.
Jadi mkorofi sana.
Hello Shem.
Jadi mkorofi sana.
Bana sema hongera, lakini ifikie pale na sisi tuwe tena ubwabwa kama ambavyo amefanya kaka yetu Jux.
Harusi tufanye.
Harusi mbona tushafanya?
Ah, sasa harusi gani ya kimya kimya
Umefanya nani?
Tushafanya na familia yangu, nitaka nifanye na nani?
Ibra?
Wewe unataka harusi yangu mimi nifanye na nani?
Lakini Ibra wewe ni maarufu, watu wanakujua.
Yeah, of course mimi ni maarufu, lakini sio kila kitu changu utakikuta mtandaoni. Au unataka ukione wewe unavyotaka ukione. Sasa huyo ni wewe sasa na matamanio yako na matakwa yako.
Miaka mitatu, kwa nini sasa hivi ndio umeamua umpost?
Kwa sababu sasa hivi ndio muda wake sahihi wa kumposti.
Au walikuwa wanalalamika kwa sababu kwamba au uliharibu.
Hapana. Hapana.
Ukaona ngoja sasa nikuoneshe.
Hapana, yaani ukiona anafanya kitu ujue huo ndio muda wake sahihi wa kufanya.
Kwa hiyo na mnaishi naye katika miaka yote mitatu au yeye anafanya shughuli zake huko Burundi?
Ni mtu ambaye aishi Burundi, anaishi nje kidogo huko ya mji. Anaishi nchi za watu huko kidogo.
Nje ya mji Mbweni eh?
Kuna sehemu anafanya kazi, kuna nchi za watu huko anafanya kazi.
Ah, okay.
Kwa muda of course, sasa kwani unamuona waje mtoto wa watu wakati hujulikani ukweli, wakati unatakiwa ukabidhiwe na familia.
Ukweli unajulikana? Ah, no. Tunaona watu wengi sana mara nyingi wanakuwa
Ya kweli Ibra haya?
Sasa kwa nini muongo?
Ya kuoa official au mmevutana tu ndani?
Mimi nimeoa. Mimi nimeoa. Mimi ni mume wa mtu.
Basi sawa, tunashukuru Ibra.
Shukrani sana.
Tunashukuru sana Mrs. Ibra, bye.
Mulubuwanje.
Ah, wewe hicho sio Kirundi bana, wacha kudanganya.
Kirundi wapi vipi tulia kidogo.
Kirundi cha mchongo.
Chinga, mimi natamani uzungumze msanii wa babu yako ambaye ni Mbosso, naye sasa hivi kama hivyo ameshaondoka pale WCB, sehemu ambayo ilimnoa Harmonize. Natamani uzungumze kuhusu Mbosso.
Mbosso ni msanii mpambanaji, ni kijana mwenye talent. Mimi na imani mpaka yeye amefikia kufanya maamuzi ya aina hiyo, anajua wapi anaelekea, anajua nini anahitaji, kwa sababu vijana huwa tunaishi na ndoto zetu, right? Mtu unahitaji na unaona sehemu uliopo haiwezi kukufikishia hiyo ndoto ambayo unahitaji. Isije ikatokea tukapoteza msanii kwa sababu tunaamini ni kijana mzuri, ana uwezo mzuri wa kuandika, wa kutunga. Yeah.
Lakini
Tunatamani kuona akisimama awe strong zaidi alivyokaa. Yeah.
Tangu aanze kumfuatilia Mbosso mpaka sasa hivi alipofika pale, kama hivyo anaondoka pale WCB, unaona kabisa kwamba kijana kasimama kwamba ana uwezo wa kuhandle mikiki mikiki ya kusonga game ya muziki wa Bongo Flava mbele.
Sasa uwezo wa kuhandle vitu ni inategemea na kipato cha mtu, kwa sababu muziki ni investment na hao msanii mwenyewe ana deliver vitu kwa mashabiki zake. Yeah.
Okay. Harmonize alisurvive kwa mpaka sasa hivi amefika hapa tayari, wewe ni msanii wake. Mbosso naye atafaulu kama alivyofaulu Harmonize?
Hayo ni maswali ya hata mimi swali hilo pia niko nalo, kwa sababu sijui kinachoendelea, hakuna anayejua kesho. Yeah, kwa kikubwa ni kumwombea kijana mwenzetu, kwa sababu tunahitaji kuona vijana tunafanikiwa. Yeah, tusifanye tu muziki kwa sababu tunafanya, tuone mafanikio ya muziki. Yeah.
Sawa, shukrani bwana.
Asante sana.
Sema nimependa vyeni sana mzee wangu.
Vyeni gani wewe?
Ah, hiyo nyoka hii.
Gani? Vyeni gani?
Tupime Ibra.
Ni wewe tu brother.
Oya sikia.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.